Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema, nashukuru alhamdulillah, niko katika tawi la Karume ya Stop Hub hapa. Tawi mama, tawi ambalo ndio linawika kwa upande wa vilabu, hususan tawi letu la Karume ya Stop Hub, tuko maeneo ya Karume. Kwa hiyo
Yule mchezaji umemuona mchezaji wa B1?
mchezaji wa B1 nimemuona. Nimemuona, lakini pia kiwango chake hakionyeshi kama ni mchezaji wa B1. Kwa hiyo si unamzungumzia nani?
Wa ligi Mzize.
Mzize. Kwa hiyo hakionyeshi kama ni mchezaji wa B1. Unajua viongozi wanatudanganya sana. Yani mtu anakwambia una ofa ofa ofa, lakini ukiangalia hadhi ya Wydad Casablanca ambayo inaweza kuja kumchukua mchezaji kama Mzize, yani ni kurudi nyuma sana. Yani leo Wydad Casablanca wamsajili Mzize, yani Mzize ambaye hata ukimleta pale Simba anaanzia benchi, leo akachezee Wydad Casablanca. Kwa hiyo viongozi wa Yanga washazoea kuwadanganya wachezaji wa mashabiki wa Yanga, na wakidanganywa wanakubali kudanganywa. Unajua ni tofauti na sisi Simba. Sisi kiongozi akija kutudanganya danganya tu hivi, lazima tuhoji. Lakini kwa Yanga hakuna kuhoji. Ukidanganywa wewe yachukue hayo hayo. Kwa hiyo mimi siamini kama eti Mzize kwanza ana thamani ya bilioni 1. Mchezaji ambaye anayelipwa milioni 1.5 kwa mwezi.
Mzize huyu.
Mzize analipwa milioni 1.5 kwa mwezi. Sio jambo la kucheka, wala sio jambo la uongo. Mimi nazungumzia quality na nazungumzia ukweli. Kwa sababu gani? Mfano mzuri, mwangalie hata nani, mwangalie Faisal. Faisal kakaa Yanga ndani ya miaka 7, umeona, anakuja mwaka wa 7 sijui wa 8 ndio anakuja analalamika analipwa milioni 4, umeona. Mchezaji Mzize katoka Yanga B. Wachezaji wa Yanga B, wa Simba B tunajua mishahara yao. Hakuna mchezaji wa Yanga B au Simba B anayefika mshahara milioni. Umeelewa eh? Kwa hiyo haiwezekani mchezaji analipwa 200,000 au 150,000 au 300,000 kwenye Yanga B na alafu umpe mkataba aje achezee Yanga ya wakubwa umlipe milioni 7. Yaani kutoka 200,000, 300,000 mpaka milioni 7. Huyu mtu kwanza unamuua. Yaani siku akipokea tu mshahara unamuua.
Kisaikolojia.
Unamuua huyu. Yaani hata mtu yoyote yule. Yaani leo hii unapokea mshahara wa milioni 1. Alafu mara vup timu ile ile inakupa mshahara wa milioni 10. Yaani ule mshahara ukiushika tu unakufa siku hiyo hiyo.
Ila Mzize na yeye alitia neno kwenye hili swala akasema kuwa yeye bado hajawa matured enough hivyo kwenda kutumikia Wydad, bado anajitafuta, na yeye alithibitisha kuwa hii ofa imekuja
Sasa yeye sikashirikishwa na viongozi wenzake, viongozi wake ili wadanganye mashabiki wa Yanga. Unajua saizi uquality wa Simba unaogopesha wana Yanga. Ule uquality wa Simba yani unaogopesha wana Yanga. Yaani wanajiproud vile kujiona na wao wana wachezaji wakubwa. Kama tumewakatalia Wydad Casablanca, tumewakatalia Mamelodi kuuza. Sisi hatuuzi. Hakuna biashara ambayo haiuziki. Yaani biashara inapohitajika biashara ni lazima uuze. Yaani hata pale ukienda pale Madrid, umeona mchezaji kama unamtaka lazima wakuuzie, kama utafika wao kiwango wanachokihitaji wao. Umeelewa? Hakuna biashara ambayo isiouzika. Isipokuwa hawa Yanga washajiona mali zao haziuziki, haziuziki sokoni, hakuna mtu anayezitaka sokoni. Kwa hiyo sasa viongozi wa Yanga wanajifanya kama wao hawauzi na zinakuja ofa tunazikataa sisi. Hilo ni swala la uongo. Mchezaji haiwezekani nyinyi pale Yanga mmempata bure.
kutoka ligi
Mzize kwa sababu alikuwa dereva bodaboda. Umeona? Hajapitia hata ile academy. Alikuwa dereva bodaboda. Historia yake mimi namjua vizuri tu. Akaenda Yanga ikawa inakusanya kusanya wachezaji kwenye zile timu za vijana kwa sababu walikuwa hawana wachezaji kama wachezaji. Kwa hiyo zile timu za bodaboda ikawa ndo Yanga naye Yanga wanamchukua. Anakwenda na wanampa 30,000 anacheza. Kwa hiyo baadaye wakaona kiwango chake ni kizuri wakamchukua moja kwa moja. Kwa hiyo kama mchezaji kapitia katika mambo kama haya ya kuendesha mpaka bodaboda, leo hii eti akatae bilioni 1, huyo itabidi akapimwe akili.
na mshahara wa milioni 32.
Milioni 32, ambapo pale Yanga anachukua mshahara wa milioni 1.5. Yaani huyo binadamu akapimwe akili, kwa sababu hii Yanga leo hii Mzize ana miaka 23. Umeona eh? Miaka 23 jumlisha na miaka 10 inayokuja unapata miaka 33. Huyu Yanga hawamtaki tena. Sasa je, Hii miaka 10 anayoichezea, umeona? Leo hii anakataa bilioni 1. Je, huko mbele ana uhakika kuipata? Wachezaji wenyewe hao wa Tanzania tia maji tia maji. Yaani kama vile visima. Leo maji yapo, leo maji yamekauka. Kwa hiyo inawezekana hata Mzize msimu unaokuja inawezekana hata kiwango anachokicheza hichi kikashuka mara mbili yake, na hata akawa Yanga ukasikia wanamtoa kwa mkopo. Kwa hiyo hii ni propaganda, inatengenezwa propaganda tu na viongozi wa Yanga pamoja na mchezaji wao, ili mashabiki wa soka Tanzania waone kama Yanga wanaenda katika njia sahihi za kuwazuia wachezaji wao. Yanga hawana tamaa ya fedha, lakini huu ni uongo. Wachezaji wa Yanga hawauziki na hakuna mchezaji ambaye anahitaji kuuzwa, umeona, anahitaji kununuliwa akakataa. Hata yeye mwenyewe binafsi hawezi kukataa. Kwa hiyo mimi nasema ni mambo ya propaganda, ni mambo ya uongo. Hakuna mchezaji pale wa B1, hakuna mchezaji pale ambaye anahitajika. Wydad Casablanca, acha Wydad Casablanca, hata Marumo hawezi kuja kumchukua mchezaji pale Yanga.
Hawezi kuchukua mchezaji kama
Huko Wydad umeenda mbali sana. Hata Marumo. Mimi kwa taarifa nilizokuwa nazo nisikia Kaizer Chiefs walikuwa wanamhitaji kwa mkopo. Sio kwa kumnunua, kwa mkopo ili kwenda kuitengeneza timu yao Kaizer Chiefs.
kwa mkopo.
Kaizer Chiefs wamesajili wengi wa vijana vijana, wengine wamepandisha pale pale, wako katika programu ya kuitengeneza timu. Kwa hiyo wakamhitaji Mzize kwa mkopo, sio kwa kumnunua. Kwa hiyo Yanga ndo wakakataa, wakasema kama mnamtaka Mzize muje mezani tuje tuwauzie moja kwa moja. Lakini hakuna ofa Mamelodi wala hakuna ofa ya Wydad Casablanca.
Waliovamia lakini kwenye kiwanja chenu jana KMC pale wakacheza mechi ya kirafiki. Wakati nyie tayari mshakiweka kile kiwanja chenu pale amwami, ila wenyewe jana wamekuja waliovamia jana.
Kuja kwa nia mbaya, hakuja kwa nia mzuri. Kama ingekuwa amekuja kwa nia mzuri wasingekuja asubuhi. Yaani mechi unachezaje kwenye uwanja mwingine asubuhi? Mechi kama za asubuhi unacheza kwenye uwanja wako. Huwezi leo hapo katoka Simba anaenda Azam Complex, anaenda kucheza mechi ya kirafiki asubuhi. Yaani wewe unakuwa unaenda kwa lengo baya. Yanga hajaenda kwa lengo zuri pale KMC. Alishaiona Simba saa hizi wachezaji wake hawapati majeraha mara kwa mara, hata kama wakipata majeraha wakae muda mrefu. Wachezaji wa Simba saa hizi wanacheza vizuri. Kwa hiyo wameenda na dawa zao, wameenda kumwaga kwenye uwanja. Hilo tushashtukia. Kwa hiyo Yanga kwenda pale KMC jana hawakwenda kwa nia mzuri, wameenda kwa nia mbaya, kwenda kuuchafua uwanja. Lakini hiyo taarifa tunayo, na mpaka saa hizi mashabiki